Mchezo tulijua utakuwa mgumu kama ulivyokuwepo, na tulitarajia upinzani kama huu ambao kwa tumepambana nao katika dakika zote mpaka kuweza kufanya kosa lile, lakini yote na yote niweze kusema vijana wangu walipambana kile ambacho kwa nimewaelekeza kiufundi zaidi. Kama unavyoona kosa ambalo kwa amelifanya ni kosa la sema la kutotegemewa na mtu yoyote ambaye kuwa sema labda Yanga amesababisha, lakini kosa la mtu tu ambaye kuwa alijiamini kuweka mpira kuangalia nyuma, na ukiangalia na alimwangalia, lakini nafikiri kila mtu na fikira zake. Yeye alidhani labda yuko mbali, akafanya maamuzi ya kuweka mpira chini kwa sababu alikuwa anahesabu second za kukaa nao mkononi, lakini angeweza hata kupiga, lakini unamwachia Mwenyezi Mungu, kwa nini kafanya vile, huwezi kumhukumu. Na hata hivyo madefender walijitahidi kuokoa ile tukio, lakini wakaja akapata chance nyingine baada second ball ya kuokoa lile tatizo ambalo kwa lilitokea. Basi hilo ndo kosa kubwa ambalo kuwa tumefanya hadi kuruhusu mchezo wa leo.
Asante mwalimu. Kabisa swali.
Pole kwa matokeo.
Asante.
Ilikuwa ni mechi ambayo ulikuwa umeikamata kwa maana kupunguza pressure vizuri, lakini ilipokuja swala la kufanya maamuzi, kutengeneza, kukamilisha mashambulizi, ndio kitu ambacho bado mnapungua. Unafikiri shida ilikuwa ni nini?
Plani yetu ilikuwa kuja kupata alama moja ama tatu. Sasa kuja kutofanya mashambulizi ni kutegemea na plani ambayo kwa tumekuja nayo. Na vijana niliwaambia wacheze vile, kwa maana lazima uwaheshimu Yanga, kwa sababu tunajua walikuwa wanazihitaji hizi point, lakini huwezi kufunguka na kucheza, ungeweza kula hata mbili au tatu, lakini kwa vile tena goli lenyewe walilopata la mistake ambayo kwa sio kutulazimisha. Kwa hiyo unaweza kusema labda wamepata zawadi, lakini yote na yote kile ambacho kwa tumewaelekeza vijana wafanye nini, walifanikiwa, kwa sababu mpira ni plani na plani yetu ilifanikiwa mpaka kuona dakika zile hatujaruhusu goli.
Asante. Swali la pili.
Umeeleza makosa ya mlinda mlango ndio ambayo yamewagharimu kwenye mchezo wa leo. Labda pengine nyinyi sasa kama benchi la ufundi, kwa kile ambacho amekifanya mlinda mlango wenu, mnakichukuliaje na kimewaumiza kwa kiasi gani?
Mimi nafikiri amefanya mazuri zaidi ya hata lile kosa moja. Kama umeangalia mpira, amefanya mazuri zaidi ya lile kosa moja. Sasa hatuwezi kuchukua chochote, yule kipa wetu na ataendelea kuwa kipa wetu. Kwa hiyo kosa kama lile linasahihishwa katika uwanja wa mazoezi, na hata half time nafikiri tulimwambia wakati tunashika mpira Mayele huwa anakusubiria hivi. Kwa hiyo kuwa makini, hata kama unaona mpaka anafanya lile kosa, alimwangalia lakini alijiamini labda yuko mbali. Kwa hiyo sio kusema labda yeye ndo ahukumiwe, hapana, mpira uko hivyo. Yule mchezaji na amefanya mazuri zaidi ya hata lile kosa. Kwa hiyo itabaki hivyo hivyo na ataendelea kutumika.
Asante.
Mechi ijazo ni mechi nyingine na zina plani yake. Hii mechi ya Yanga ilikuwa na plani hii wa kuwatumia kina Adamu kama ulivyoona ameanza, na mechi ijayo tutajua jinsi gani ya kuwatumia, kwa sababu tulijua tunacheza na Yanga lazima tuanze na plani hii ambayo kwa umeona leo Adamu kaanza, Mbegu kaanza, na mechi nyingine tutaangalia jinsi gani ya kucheza na Prison na timu nyingine jinsi gani ya kuwatumia wakina Adamu na wachezaji wapya ambao kwa wameingia katika dirisha dogo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa kocha. Swali la mwisho.
Labda pengine mwalimu, kwa nafasi hii unaweza ukatuambia ni nini ambacho mtakuwa mnakifanya kwa hivi sasa, kwa sababu Ihefu ipo kwenye zile nafasi za mwisho msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Watu wanapenda kuiona Ihefu ligi kuu iendelee kusalia, pengine kwa hizi mechi chache ambazo zimesalia, nini ambacho tutakifanya kuhakikisha kwamba hii timu inasalia ligi?
Kuhakikisha kwetu sisi ni kujipanga kutafuta alama tatu. Ukipata alama tatu utaona automatic unajipanga katika nafasi uliopo, kutegemea na mechi nyingine ambazo kuwa watu tuko nao katika resi ya kumalizia. Kwa hiyo kikubwa zaidi na zaidi ni kutafuta alama tatu katika mechi zote ambazo zilikuwa zimebakia, kama mechi ya leo tulivyokuwa tunatafuta alama, kwa hiyo lakini tumekosa, na mechi zingine tutatafuta alama tatu kutokana na plani ya mechi husika, basi tutajitahidi tupate alama, na ndio maana tumejaribu kufanya na usajili kuongeza nguvu ya kufanya rotation ya watu kusaidiana pale tunapotaka kuwatumia kwa asilimia zote. Kwa hiyo unaona ingizo ambalo kwa limeingia, kwa hiyo tutawatumia ili at least kuforce katika mechi zijazo tupate matokeo.
Asante mwalimu.
Shukrani.
Football.
Poa.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu.
Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.